Ninaomba uketi katika kiti chako cha muujiza, ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze na Mungu akuonekanie katika maisha ya kwako. Na Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Kazi yenu ni njema na ni ya baraka. Wapendwa mabibi na mabwana, leo ni siku ya Bwana ya nne katika Majilio, yani Advent, na neno kuu linalotuongoza linasema Bwana yu karibu. Neno la mahubiri kwa mujibu wa kalenda zetu za Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT ni kutoka kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi, ule mlango wa 4 mstari wa 4 mpaka wa 7. Wafilipi mlango wa 4, neno kwa mujibu wa kalenda zetu za kanisa siku hii ya leo katika mwaka wa kanisa, Jumapili ya siku ya Bwana ya 4 katika Majilio, yaani Advent. Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 4 mpaka wa 7, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Furahini katika Bwana siku zote, siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu, upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusudi, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi, mfalme wa amani, na lihimidiwe na kutukuzwa jina lako. Katikati ya miungu, tazama, hakuna Mungu aliye kama wewe. Uhimidiwe kwa ajili ya asubuhi ya leo, na ninakushukuru kwa kuwa utalituma neno lako asubuhi hii kusema na ulimwengu waziwazi. Utujaze na nguvu ya Roho yako Mtakatifu katika kuelewa na maandiko. Ulihuishe neno lako likawe halisi katika maisha yetu. Utubariki sasa na daima, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwanza kabisa leo kama nilivyosema ni siku ya nne ya Majilio na ya mwisho ya Majilio, maana Christmas inaanza leo tarehe 24 jioni. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya utume wa neno la Mungu ambao tumesoma katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 4 mpaka wa 7. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Na neno ambalo nimelichagua liwe kichwa cha mahubiri asubuhi ya leo kwa dakika chache, furahini siku zote. Ni kama inavyoonekana pale, furahini siku zote. Furahini siku zote. Na mnaweza kuliangalia neno la Mungu kama ambavyo Mtume Paulo anaandika kwa Wafilipi, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Na mara nyingi umesoma kwamba kwa nini ufurahi siku zote, si siku moja moja tu, na siku nyingine umejawa mateso, uchungu na kisirani na msiba, na siku nyingine umeamua kususa. Na watu mpaka wanasusa, yani kabisa, hata kama kuna sherehe anasusa, mimi sili hivyo. Lakini Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote, na umuhimu wa furaha katika maisha yenu. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema Furahini. Na ninashangaa kwamba ninahubiri ili neno la furahini siku zote au furahi siku zote, ikiwa ni wakati wa Christmas pamoja na mwaka mpya, ni wakati wa sikukuu inayoanza leo jioni. Kuna watu mabingwa wa kuleta kisirani, yani mmeshapamba mi Christmas tree kama hivi, mmeshajiandaa na ubwabwa, basi ataleta kisirani. Kama ni mama ataleta kisirani cha kuharibu sherehe yote na sikukuu nzima. Kama ni baba ataingiwa na kisirani cha kuharibu kila kitu, atasusa, yani hivyo. Kama ni binti, mtoto anaweza akakosesha amani nyumbani. Kama ni kijana, kama ni binti. Ninasimama hapa kuyafunga hayo maroho ya kisirani kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwenye funguo za mauti na kuzimu. Sema amina. Biblia inasema baraka ya Bwana hutajirisha siku zote na hufurahisha siku zote, wala Mungu hatachanganya huzuni na furaha yake, wala hatachanganya huzuni na baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kimsingi ambayo ningependa kuyazungumza. Mada ya furaha, furaha na maisha yako, au nguvu ya furaha katika maisha yako, au nafasi ya furaha katika maisha yako ni kubwa sana. Na ndiyo maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Nguvu ya uzalishaji inatokana na kiwango cha furaha ulionayo. Nguvu ya maamuzi ya busara inatokana na kiwango cha furaha kilichoko ndani yako. Nguvu pia ya uzalishaji. Wewe angalia wakati wowote wale ambao wana familia au wana ndoa, angalieni wiki yenye mgogoro tu. Wiki moja ambayo kumetokea mmoja amenuna. Wanaoongozaga kwa kununa wanajulikana. Nikisema mtaandamana. Ongeza, hebu punga mkono pamoja. Nyie mna chama, mmejiunga. Sisi wanaume hatuna chama. Mna vyama vingi tu. Hata hapa mna kalenda za mwaka tayari, umoja wa wanawake. Mna mpaka na kalenda mmeshawahi. Ila nawaombeni hizi kalenda mmeziandika wenyewe, basi msinune. Bwana asifiwe. Sasa angalia siku ambazo unatembea kwenye, anasema sina mudi nzuri, yani sina, yani si kihivyo, yani si kihivyo. Yani sijisikii, sipo kwenye mudi nzuri. Angalia uwezo wako wa utendaji kazini, angalia uwezo wako wa utendaji ofisini, angalia biashara utakayofanya kwenye duka lako. Ni kisirani kitupu, nothing done. Uwezo wa kuzalisha unatokana na furaha ulionayo. Furaha. Na kuna furaha, ipo furaha ambayo inatengenezwa na amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu wote. Nitaizungumzia pengine furaha hiyo ya kimungu. Furaha ya wafia dini ambayo wanaona moto umewashwa, wanaona wanauawa, lakini watu wa imani akina Stefano wana furaha. Furaha ina maana kubwa sana katika maisha ya mtu. Kama ningekuwa nafundisha juu ya religious economy leo, ningekuambia, kama ningekuwa nafundisha juu ya economic theology, ningekuambia jinsi ambavyo Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana yake ndiko zitokako chemichemi za uzima. Maana yake ni nini? Tafsiri yake ni nini? Na umuhimu wa wewe kuzalisha, na namna ambavyo pia unaweza ukagundua vitu vingi kulingana na amani unayoitunza ya rohoni, namna ilivyo na nafasi kubwa katika maisha ya kwako, na namna ambavyo ukiwa umekasirika unakosea tu na kupata hasara kwenye maisha ya kwako. Sasa nataka kuzungumza hapa anaposema furaha. Kwanza, furaha sio karama, furaha sio kipawa. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko itokako chemichemi ya uzima. Furaha sio karama, sio majaliwa, sio kipawa, sio emotion. Furaha hapana. Furaha ni uamuzi wa mtu binafsi. Na mimi ningekushauri leo, hamua kuwa na furaha. Bwana asifiwe.
Amua kuwa na furaha. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, amua kuwa na furaha. Amua kuwa na furaha. Furaha ni uamuzi. Uamuzi kabisa. Kabisa. Yaani unaamua tu. Kuna mtu ameniudhi, lakini mimi nimeamua kuwa na furaha. Kuna mtu amenisengenya vibaya, amenisema kwenye mtandao, lakini mimi I'm happy. Nimeamua. Mpaka watu wanakuambia hivi, jamani, hujajiona, hujasikia mitandao inavyosema. Nimeamua kuwa na furaha. Wanavyosema waseme, wanavyoweza kusengenya wasengenye. Mimi mchungaji wa Kijitonyama kwa Alimaua na kwa Mtogole, wanavyochonga wachonge, lakini nimeamua kuwa na furaha. Bwana asifiwe kabisa. Mpaka kuna mwingine anaweza kuja kama hivi, yule mume wako alivyokuwa na kisirani, yani yule ni baba yetu mkubwa, yule mjomba wetu, tunamjua kabisa. Mwingine anakuambia mpaka mama mkwe anakuambia yule mwanangu, hivi unaishije naye? Nimeamua kuwa na furaha mama. Ni mwanao hata ameshindikana kwenye ukoo, lakini mimi na password zake. Bwana asifiwe. Na password kubwa ni maamuzi ya moyo wangu ya kuamua kuwa na furaha. Unajua kuna watu ambao they are not happy. Hawana raha maisha yao. Na hawana raha kwa sababu ya roho mbaya, roho ya mateso ndani yao. Hawana raha kwa sababu kila kitu wanachokiona kizuri kinawaudhi. Wewe unamuona mtu anasema mwanangu amefaulu Division 1, mwingine amekuwa Tanzania 1. Wewe unakasirika, una raha wewe? Una furaha? Mwingine tu anakasirishwa na vitu vidogo mpaka mawigi yanapatikana hapo Kariakoo, si uende? Haya Division 1 mbali. Mawigi yanapatikana hapo Kariakoo na haya maduka mengine ya hapa wapi hapa? Science hapo Kijitonyama yanapatikana. Lakini mtu anakasirika. Unakasirika mpaka nguo ya mtumba, mtu kapiga kamechisha tu kimtumba chake cha Ilala na umekasirika. Jamani, sijui nini anaringa hivyo. Amua kuwa na furaha. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Haleluya. Yaani unakasirika. Unakasirika na vitu vya ajabu ambavyo havipo. Unasikia kukasirika. Biblia inasema furahi. Hata kanisani furahi. Kwaya ikiimba furahi. Yaani kuna mtu mwingine kwaya imeimba, sisi tunashangilia tunafurahi. Yeye anasema mama, si yule mama alikuwa amevaa nguo gani pale? Ameniudhi. Watu wanaimba tunabarikiwa, wewe unahangaika na nguo za watu. Huna hata haya. Hivi na yule alivyokuwa anacheza, si acheze taratibu naye. Sisi tunabarikiwa kanisani. Na unaweza ukaja kanisani ukaondoka na kisirani. Muulize kisirani alichoondoka nacho kanisani. Watu wamekuja kanisani. Biblia inasema, "Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Kabisa. Kabisa. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, nami nitawapumzisha. Watu wanakuja na mizigo kanisani, wanapumzishwa, wanatua mizigo yao. Wewe una mahangaiko, unakata tamaa, umechoka, umevunjika moyo. Hata mahubiri, mchungaji katoa mfano gani ule? Yaani hivyo. Kama haukuhusu unamuhusu mwingine. Mwingine anakasirika, yani anatoka kanisani amekasirika. Kwa nini? Mchungaji kahubiri muda mrefu, nahubiri na leo bado ndo naanza. Hebu pika wewe nikuagizie pako ende kusali. Amehubiri kwa makelele. Yaani jamani, Biblia inasema piga kelele usiache. Imeandikwa katika kitabu cha Isaya, piga kelele wala usiache, wahubiri watu wangu dhambi yao. Amehubiri kwa angehubiri kistaarabu tu, taratibu taratibu. Na kwa hiyo visirani viko vingi. Mimi na Manase na Piska Chichuru na Mama Chamgwana tuliwahi kusali mahali fulani, ibada ilikuwa nzuri nzuri sana. Tulisali huko ughaibuni mahali fulani, ibada ilikuwa nzuri mwanzo mpaka mwisho. Mwisho wa ibada huyo mchungaji wake alileta kisirani sijawahi ona. Yaani kila mtu akatafuta mlango wake wa kutokea. Kisirani.
Na Mungu hajatuacha. Kwa hiyo ningependa kuzungumza juu ya furaha. Kwa hiyo hata kanisani unaweza ukaja na mchungaji karibu ibada yote kabisa. Najiuliza, jamani, hawa watu walikuja kanisani watue mizigo. Mchungaji, unawezaje kuleta kisirani kibaya kwenye ibada kiasi hicho? Siku ile tuliumia mioyo yetu sana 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 sana, mioyo yetu iliumia. Tulikuwa kwenye ibada nzuri, lakini ilimalizika vibaya. Kwa nini? Kisirani. Furaha. Lakini kile kisirani tukaamua, mimi na Manase na wengine tukasema, mwenye kisirani chake yupo, lakini sisi tuna raha, tuna furaha, na furaha yetu tutailinda, na tunailinda hata leo. Sema amina. Halafu nisaidie kumpigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Piga tena Yesu asikie. Haleluya. Amua. Furaha ni kuwa na uamuzi tu. Kwa hiyo huwezi kutembea kwa mudi ya mtu. Yaani fulani ameniudhi wiki nzima, umeudhika. Sijui fulani ameniudhi wiki nzima, mwezi mzima, mwaka mzima, unatembea na maudhi ya mtu fulani. No. Furaha. Furahini siku zote katika Bwana. Tena nasema furahini. Sasa ni uamuzi wa kuwa na furaha. Kuwa na furaha ni uamuzi wa mtu, na ni uamuzi wa busara kwamba unaamua kuilinda nafsi yako. Lazima uilinde nafsi yako. Biblia inasema jitunze nafsi yako. Lakini si tu kujitunza nafsi peke yake, lakini kuhakikisha ya kwamba wewe una maintain peace ya kwako binafsi, na usitegemee mtu mwingine aje ainvest furaha au akuwekee chip au akuwekee vaccine ya furaha. Yaani alete furaha aiweke ndani yako. Nobody. Hata siku moja. Hata siku moja. Hata siku moja. Mauzi yako mengi duniani, lakini kile ambacho ukitegemea wanadamu wakufurahishe watakukerehesha. Yaani ukisubiri furaha wakufurahishe, badala ya kufurahisha watakukerehesha. Lakini hamua kuwa na furaha. Na katika zamu ya Christmas ya mwaka huu na mwaka mpya, ninaomba sana amua kuwa na furaha. Lakini si hivyo tu, sio Christmas peke yake. Kwa maisha yako amua kuwa na furaha. Mwenye kisirani chake mfungashie package yake, mwekee kwenye Marlboro, abebe package yake, atembee nayo. Lakini wewe amua kutembea na furaha. Amua kuishi kwenye furaha ya maisha yako. Huyo anayehangaika na hangaike, lakini huna sababu ya kuhangaika na kufika mahali pa kukata tamaa kwenye maisha ya kwako. Na mimi nataka kusema mambo machache hapa yanayohusiana na furaha. Kuna mtu anasema mimi siwezi, yani hivyo naudhika, hivyo nimekasirika, hivyo nimenuna, hivyo nimemsusia fulani. Unajua uko kususa na uko kukasirika na uko kuamua kumute na kuamua kutokuzungumza na mtu fulani. Yaani kuna mtu ambaye anamnunia mtu mwaka mzima. Na kuna hata wengine mmekuja hapa kwenye ibada mmenuniana. Yaani huyu yuko upande ule, yuko upande huu. Akitokea hata kama amepata transfer ya mzee wa kanisa akahamishwa kwa dharura, wewe unahama hema hili hapa unahamia huko. Kwa nini? Sitaki kumuona. Kwa nini? Sina furaha naye. Sina amani naye. Laiti ungelijua, ukikasirika na ukatembea na uchungu nafsini mwako, ni kama mtu aliyekoroga sumu, anakunywa yeye, alafu anatazamia mtu mwingine adhurike, which is wrong. Uliyekunywa sumu utaumia wewe. Kwa hiyo kuweka uchungu nafsini mwako, unabeba hiyo sumu kwenye maisha ya kwako. Lakini kuna watu ambao ni maskini wa furaha, hawana furaha. Na watu ambao ni maskini wa furaha, hawana furaha. Na mimi ningekuomba sana, angalia watu wale ambao hawana furaha. Yaani Waswahili wa hapa tunasema watu wenye mtimanyongo. Yaani wenye mtimanyongo, yaani ni watu wenye poison, mioyo yao imeinama. Yaani hata akicheka utafikiri kama ni lile gari la zamani yaliyokuwa nabebaga matata yale yalikuwa anabeba nguzo za TANESCO miaka ile tukiwa watoto. Na magari mengine yale yalikuwa yanawashwa na mkongojo, si mdude gani wanawashia kwa nyuma.
Inaitwa nini? Inawashwa na handle. Ile migari Volvo. Yaani hata mtu akicheka utasikia nya nya nya. Yaani huelewi. Cheka tuone mwanya. Cheka utabasamu. Cheka, maisha yako ndio haya yamehesabiwa. Saa ya kwenda mochwari kimya na kaburi la giza, utaenda umefanya nini? Yaani kuna mtu hata akicheka pim pim pim, yaani huelewi. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi hapa, alafu nisaidie kumpigia Bwana makofi. Haleluya. Yaani Mchungaji Kimaro, nimeshahubiri hapa Kijitonyama mpaka tumetembea na mafungo ya mwaka 2022, Smile Again 2022. Nimehubiri hapa, lakini bado kuna ngoma ziko very serious, hata kucheka. Yaani kuna watu wengine mimi niko nao hapa kanisani. Nasema kila mtu usitamani nyumba ya jirani yako. Manake kuna wamama wako serious mpaka najiuliza mumeo ana shughuli gani? Yaani alafu pia kuna wanaume wako very serious. Yaani sio serious kwamba yuko na majukumu, hata ni wa kawaida tu, wa kawaida kabisa kama ali. Lakini namna ambavyo hana furaha, unajiuliza utatengenezaje furaha ya huyu mtu itokee kwenye maisha yake. Hana raha. Kila kitu kina maudhi. Hiyo shuka imekaa vibaya. Akiingia hiyo neti haijakaa vizuri. Akiingia hiyo sebule haijakaa vizuri. Akiingia hiyo sufuria sijaielewa. Yaani jamani, ukishaona nyumbani unawakosesha watu wote furaha na wanakuombea saa zote usafiri. Yaani kuna mtu ambaye kama hayupo nasema afadhali, angalau tutapumua. Yaani kwa maana ya kwamba ni mkoseshaji wa amani nyumbani kabisa, ni mama ni baba. Yaani wanasema Mungu usilete hata safari ya safiri. Sasa wanakuombea safari ya Moshi, safari ya Mbeya. Kuna saa majibu yao yatajibiwa, utasafiri daima, utasafiri safari ambayo hutarudi, labda urudi ukiwa mzima. Lakini unaweza ukasafiri safari ya daima. Ogopa sana watu ambao wanakosesha jamii amani na kuhuzunisha watu mioyo yao. Nenda kaangalie, uhesabu siku zao za kuwepo duniani ni chache. Kwa hiyo kuna watu ambao ni maskini wa furaha. Na labda unaishije na mtu ambaye ni maskini wa furaha? Na mimi katika research ndogo niliyofanya ya kitheolojia na kwenye society, kwenye jamii, nimeona kuna baadhi ya aina ya familia fulani ambazo hazinaga furaha. Sasa angalia hizo familia ambazo hazina furaha, alafu uangalie na familia zenye furaha, utaona tofauti kubwa sana kiroho chao, akili yao, uwezo wao wa kiuchumi, hali yao ya kifedha, utaona wakiwa tofauti kabisa, kwa sababu wana breakthrough ndani. Wakiwa na breakthrough ndani kwenye mindset zao, hiyo breakthrough inatoka nje. Biblia inasema mpenzi, na ufanikiwe kwa kadiri ya roho yako ifanikiwavyo. Lakini ukiona vitu vyenye mtimanyongo, yani watu ambao kila kitu kinawakwaza, yani mpaka kuna wengine sisi tumewekeza tunasema tuna vitega uchumi, kuna wengine wana vitega makwazo. Yani vitega makwazo kwa maana ya kwamba kitu kidogo tu ameshakuwa down. Mlianza vizuri, katikati yuko down, tena hapo mbele atafufuka, tena hapo mbele atakufa tena. Jamani, watu wa namna hiyo wapo. Asubuhi alikuwa anacheka, saa 6 amesha mute, jioni hana amani, sijui saa, yani hivyo. Biblia inasema, na mkuu wa jimbo ametuandikia kwenye ile hati akasema, mjue sana Mungu ndipo utakapokuwa na amani na mema yatakujia. Kuwa na amani ndani ni sumaku inayosababisha mema ya kujie. Furaha ina tabia ya kuita vitu vilivyoko nje vikujie. Nisikilize sawa sawa. Sasa hebu soma pamoja nami kitabu cha Waefeso ule mlango wa 4 mstari wa 26. Waefeso Mlango wa 4 mstari wa 26. Kitabu cha Waefeso 4:26. Biblia inasema hivi: muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Nataka kuangalia kiwango cha Biblia, kiwango cha Mungu. Mungu ndiye muumbaji wako. Na menyu, maelekezo ya maisha yako ni hii Biblia hapa ambayo Mungu amekuumba. Na Mungu anasema inawezekana ukapata uchungu na hasira, lakini hakikisha mimi ni Mungu niliyekuumba, namna nilivyokuumba hauwezi kustahimili uchungu zaidi ya masaa 12. Yaani uchungu, hasira. Ukiona una hasira ikishazidi masaa 12, umegenerate pressure, sukari na figo zinakwenda kufeli. Na unaweza ukapata heart attack wakati wowote kama sio kichaa. Mtu anaweza kukasirika ndani ya masaa 12 tu. Zaidi ya hapo umechukua sumu, ni poison umeweka kwenye maisha yako. Do you know? Hebu niwekee pale kiwango cha mwisho. Mwambie jirani yako kiwango cha mwisho cha kukasirika. Kuna masaa yako. Jua lisichwe na uchungu. Muwe na hasira. Inawezekana katika maisha tunayokutana nayo maudhi hapo, ila msitende dhambi. Kwanza hasira isikupeleke kwenye dhambi, lakini jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Sije ukakasirika kiwango cha kumnunia mtu. Yaani unakasirika. Kuna watu wana ugomvi wa familia na watu wana ugomvi kwenye familia, wana miaka sasa hawana furaha. Kuna mwenye furaha na mwenzake. Watu wana uchungu, watu wana hasira miaka. Unajua kwa nini? Dalili za kwanza mpaka sasa, yule ambaye anatembea na hasira na uchungu wa muda mrefu, kitu cha kwanza Biblia inasema uchungu na hasira inashambulia mifupa. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaumwa na mgongo, wanaumwa na kiuno, wanaumwa na miguu sana, na wanaambiwa sasa waanze kula maji ya wachemshe dagaa, nani sio dagaa, wachemshe bamia. Yaani huko mitandaoni huko kuna madaktari wa mtandaoni, chemsha bamia, uteute ule wewe unakunywa. Siku hizi unabugia bamia kutengeneza supu kwenye miguu, imeisha na inakaushwa na uchungu na hasira ya muda mrefu. Unafanya hivi mkono kiwango chako cha hasira na uchungu ni masaa 12 tu. Baada ya hapo ukishindwa kusamehe, ignore. Nilishakufundishaga hapa. Kuna mambo mengine hata ukazana kusamehe. Yaani unakazana usamehe. Unaona kabisa nashindwa kusamehe. Basi dharau, puuzia. Yaani puuzia. Huyo mtu unahangaika naye namna hiyo, si ulikutana naye juzi? Huyo uliyekutana naye juzi ofisini ukiwa na degree, alikuwa na wewe ulikuwa unabeba jembe, chelewa, sijui huko kijijini mashule mengine tumesoma, unaenda unakutana na mto, mto umebeba magogo ya maji, unakaa pembeni mpaka maji yanapita, unabeba na theluji huko Rungwe, huko Mbeya. Unakuja unakutana na mtu mmoja mpuzi fulani hapa mjini Dar es Salaam ofisini, una na degree yako, mdharau. Hey! Yaani muone hana maana. Yaani muone hana maana. Muondoe kwenye maisha yako kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wanaonielewa hivi leo? Yaani kuna watu ambao unajua kuna maudhi na sisi wengine tumewahi kuudhiwa. Ukituona tunatabasamu si kwa sababu nyingine, tumeignore. Mengine hayafai kusamehe, lakini mengine tumeignore. Yaani tunadharau, sema hivi huko nilikotoka mpaka hapa niwakuja kuhangaika na huyu marehemu mtarajiwa hapa. Hebu niache. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Haleluya. Hebu niache. Wengine wana na ugonjwa wa huko nyumbani kwao, wengine wana mizimu wanaishi nayo mjini. Kwa hiyo achana na hiyo habari ya kubebana. Sijui yule akufanya hivi. Unajua kuna watu ambao Mna kisirani cha kuwaua. Vitu vingine una ignore. Huna haja ya kubeba kila kitu na kukitengenezea reasons. Na unajua kuna watu wabaya duniani, wapo tu. Wapo ambao hakuna kitu utawapa wafurahi. Mfano, kuna mtu mmoja aliishi katika Biblia na ameandikwa kwenye kitabu cha Esther. Anaitwa Hamani. Hamani amealikwa ikulu, ikulu ya mfalme, ikulu. Ameoshwa mikono na first lady wa nchi, Malkia Esther. Esther ametengeneza chapati za maji na kila kitu kwa mikono yake. Hamani na mfalme tu ndio walioalikwa chakula cha kifalme ikulu. Huyo mtu ametoka nje akakutana na mlinzi, na Hamani ni waziri mkuu wa nchi, akakutana na mlinzi wa night support analinda pale nje getini. Mlinzi wa kawaida amesimama na rungu yake, anaitwa Mordekai. Akaenda kwa mke wake akamwambia mke wake, mimi nimetoka leo, lakini nilipomuona Mordekai pale getini nilichefukwa. Yaani nimepewa chakula lakini sikuona furaha, na kesho tena nimealikwa. Sasa nifanye nini ili kesho nikienda kwenye sherehe niwe na amani? Manake ninakosa appetite, sio ya chakula cha mama ntilie, chakula cha ikulu, kwa sababu nimemuona mtu. Fikiri, yaani mtu anashindwa kula ikulu, hana appetite ikulu kwa sababu amemuona Mordekai getini. Na unajua what happened? Wakashauriana kikao cha familia, mchukue Mordekai mumuue kesho asubuhi na mapema, ili saa ya kwenda kwenye party uende ukiwa na furaha, na umuue kwa kumpigia misumari kwenye mti wa mikono 50, mita 50 msalaba. Umuue Mordekai kwa sababu wewe ni waziri mkuu. Alafu sasa ili baadaye utakapoingia kwenye sherehe uingie ukiwa una furaha. Dunia ina watu wa namna hiyo. Can you imagine? Yaani mtu afe alafu ndio aende kwenye party apate appetite. Yaani ile tunasema chachandu ya supu, chachandu itakayomsababisha anywe supu na apate appetite. Ni mwenzake akiwa ametundikwa juu ya mti kwa misumari ya inchi 6 ndio apate furaha. Wapo wanadamu wa namna hiyo. Sasa wewe hapa Dar es Salaam ukaanza kuishi kila mtu unamwekea namba, ushasajili wangapi? Huyu hapana, huyu hapana. Huyu no, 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 ignore. Mordekai wala hakuhangaika naye. Hamani akaja akatengeneza msalaba, lakini muda mfupi baadaye, badala ya Mordekai kutundikwa, alitundikwa Hamani. Maana ubaya usiokuwa na sababu hautampata kwa yule uliyemtuma, lakini ubaya ukiutengeneza lazima ukurudie. Na acha ubaya uwarudie wale. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Uko ofisini, ignore. Ignore. Dawa ni kuignore. Ukisha ignore, ukidharau, huo ubaya wote utawarudia na hawataka wawe na amani. Maana Biblia inasema hapana amani kwa wabaya, ni kama bahari iliyochafuka inatoa tope na takataka. Lakini wewe usilipize ubaya kwa ubaya. Furahini siku zote, tena nasema furahini. Watu wenye furaha waseme amina, wampigie Bwana vigelegele na makofi ya shangwe. Piga tena, Yesu asikie. Haleluya! Kwa hiyo ninakuomba sana, kuna watu ambao hawana furaha hata ukiwapa chakula cha mfalme hawana raha. Kama mtu anaweza akamfitini waziri mkuu, anakwenda kumfitini mlinzi getini, fitina ipo tu. Niambie jirani yako, mwambie jirani yako, fitina ipo tu, with no reason, bila hata sababu, fitina ipo tu. Lakini hamua kufurahi. Biblia inasema furahini siku zote, tena nasema furahini. Kwa hiyo usije ukaruhusu uchungu ukatembea nao. Na kuna watu ambao ninapohubiri leo, wengine ni late, wengine wameshaathirika, washapata pressure, washapata sukari kwa sababu ya uchungu wa muda mrefu. Washapata sukari, hasa figo zina mashaka ya kufeli, organs nyingi zinashambuliwa mwilini. Na tuna magonjwa mengi yasiyoambukiza. Haya magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa yasiyoambukizwa ambayo ni magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari, magonjwa mengi yasiyoambukizwa ni yale magonjwa ambayo yanasababishwa na kukosa furaha, stress zisizokuwa na maana, uchungu na hasira, Kujikataa na hata kujiua. Na watu ambao mpaka wanafika mahali wanaamua kucommit suicide kwa sababu ya kukosa furaha, au umeudhiwa, umekoseshwa furaha. Ni kitu kibaya. Ukikoseshwa furaha usijaribu. Watu ni wengi wasingetamani uone raha kwenye maisha yako, lakini jitahidi as much as you can kumaintain furaha yako. Wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa sawa sawa? Sema amina, haleluya. Na kipimo ni kimoja tu, jua lisichwe, masaa 12 yasipite. Yaani hakikisha kama yameshapita, nenda kafute haraka sana. Unakaa unasonona, unatembea kwenye sonona, unatembea na huzuni ya muda mrefu. Wengine mnasonona, ulishaachwa, umeachwa. Wewe unasonona tu. Mume wangu, mume wangu alivyonitesa huu mwaka wa 20. Mume wangu, mume wangu, mume wangu. Na ngoja niende taratibu. Tulikuwa tukidiscuss na mchungaji Mastai tulipokuwa Yerusalem, Garden Tomb, na tukawaombea kina mama pale, walilia machozi mengi, tukiwaambia jamani, hata Mariamu alikuwa na jambo la kuzungumza juu ya maisha yake na Yosefu, lakini aliweza kumaintain mpaka ukombozi wa dunia ukatokea kupitia uzao wa tumbo lake. Ni pale alipoacha kufikiri saa zote juu ya mume wake. Kuna wanawake wengi ambao tuliwaombea pale Jerusalem na tukawaambia ni mambo mangapi ambayo wangeshaweza kuyafanya kwenye maisha yao kama tu wasingeweza kuendelea, kama wangekuwa wameacha kutembea na jina la mume wake kila mahali na haendi naye kwenye positive way. Hiyo ndio kitu shetani alichowapiga baadhi ya wanawake walio wengi. Yaani hawaendi wakimwambia Mungu, asante ulinipa mume huyu, asante Mungu umenipa na hawa watoto, asante Mungu kwa ajili yake. Yale madhaifu tu, yale madhaifu. Kanisani alimsalimia fulani akamshika mkono muda mrefu, ni yale anahangaika naye. Ameletwa na gari, ametoka kwenye nyumba ina geti, amshukuru Mungu. Amekuja mpaka kanisani, yeye atakuja kuangalia kitu kidogo tu. Mbona amemshika mama fulani mkono muda? Mbona waliganda wale? Oh my God. Hivyo uliniona unaje? Anaenda kwenye sherehe, jambo dogo tu. Unaweza ukasahau kumtambulisha mtu. Anaweza ukasahau hata kumzungumzia mtu pengine kulingana na situation uliyokuwa nayo. Ni mara chache anaweza akakumbukwa mtu, na hasa wale Wachaga, mpaka umkumbuke, mpaka uone Mchaga amemkumbuka na mume wake au mke wake mahali kwenye sherehe, ujue Bwana ametenda. Lakini unaweza ukakosa furaha ya sherehe nzima. Kwa nini hukunitambulisha mapema? Kwa nini hukunitambulisha vizuri? Kwa nini mbona yule baba sasa Mnyakyusa anapotambulisha mke wake tofauti na Mchaga. Na Mnyakyusa pia tofauti na mtu wa Tanga. Tofauti kabisa. Na mtu wa Tanga pia tofauti na Mpemba. Namna ya introduction. Kwa hiyo usikose amani kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Lakini pia kuna watu ambao si tu wanawake peke yao, hata wanaume ambao muda wote moyo wako umetekwa, umeshikwa kuangalia madhaifu ya mke wako tu. Naangalia madhaifu yake tu. Huoni mema, hutafakari mema ndani yake. Mungu akupe amani ya kuelewa na utengeneze furaha kwenye maisha yako. Mimi ningekuomba sense of purpose, kusudi la kuwepo linaweza likazuiwa na wewe kukosa furaha. Mungu akupe neema ya kuifurahia miaka ambayo Mungu amekupa, maisha ambayo Mungu amekupa, elimu ambayo Mungu amekupa, familia ambayo Mungu amekupa, nafasi ambayo Mungu amekupa, siku ambayo Mungu amekupa na wasaa ambao Mungu amekupa. Furahini siku zote katika Bwana. Tena nasema furahini. Jambo la mwisho, amani ya Mungu ipitayo akili zote. Amani ya Mungu ipitayo akili zote. Unawezaje kuwa na furaha? Namaliza. Unawezaje kuwa na furaha? Ni kuomba Mungu akusaidie na wewe kujua juu ya amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu wote. Amani ya Mungu ipitayo akili zote.
Katika kitabu hicho cha Waefeso, ule mlango huo wa 4 mstari ule wa mwisho niliosoma pale, Biblia inasema hivi: na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Unajua tunapozungumza amani ipitayo akili za wanadamu, yaani ni amani ambayo wenye akili wakikuona unakaaje naye. Yaani unajua kuna viumbe hata ofisini mtu anakuuliza hivi bosi wako alivyo unaishije naye? Wewe una amani ipitayo akili za wanadamu wote. Mwambie Mungu, nipe amani ipitayo akili za wanadamu with no reason. Amani ambayo siwezi kuifananisha wala kuuliza nikiulizwa na watu, lakini amani ipitayo akili za wanadamu iwahifadhi mioyo. Moyo uhifadhiwe. Unajua anaposema amani ipitayo akili za wanadamu iwahifadhi mioyo yenu. Nilikutana na mtu mmoja, na moyo wa kwanza wa kuhifadhiwa ni moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu iwahifadhi mioyo yenu. Kitu cha kwanza ambacho ninakuomba, hifadhi moyo wa ibada. Amani hiyo iweze kuhifadhi moyo wa ibada. Mtu mmoja nilikutana naye nikiwa mchungaji wa Kariakoo miaka ile 2010, kama miaka 13 iliyopita. Anakuja pale, anamshusha mke wake na watoto, anaondoka nyumbani. Ana miaka 30 hajawahi kuingia kanisani. Lakini kipaimara watoto wake tumewapa ubatizo, matendo ya neema, na anakujaga kanisani. Anawashusha watoto wake pale mlangoni, alafu anaondoka zake, anakwenda kukaa baa mpaka ibada ikiisha, anakuja kuwachukua na mke wake. Lakini yeye kanisani hakanyagi. Nikaona huyu sio. Haji kanisani, tutaonanaje? Nikatafuta safari, nikamfuata nyumbani kwake. Nikaenda kumwambia nimekuja uniambie ni kitu gani kinachokusababisha unashindwa kuja kanisani. Akanieleza. Akaniambia kuna jambo lilitokea kanisani likamkwaza maisha yake na akachukia. Mchungaji wa zamani ananitajia, na mchungaji mwenyewe alishakufa. Waliudhiana, sijui walikutana wapi huko walikokutana, wanajua wenyewe. Akaniambia nilikwazika sana. Nikamwambia yule alishakufa, lakini ni mtu aliyekukwaza, sio Mungu na sio kanisa. Kwa nikazungumza naye, nikamwambia mpaka hapo kwanza uko nje ya kundi, lazima tukurudishe kundini. Bahati nzuri akafurahia, akakubali. Alipopata neema ya kufunguliwa akarudishwa kundini, akawa Mkristo mzuri, na alipokuja kanisani nikamchagua kuwa mzee wa kanisa, kamteua kwa mamlaka niliyopewa na kikatiba, akawa mzee wa kanisa. Akatumika kwenye uzee wa kanisa kwa miaka mingi, lakini alikuwa amekata tamaa. Kwa nini? Amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu, akili zote, iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu. Kuna amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu ili kuhifadhi nia na moyo, moyo wa ibada, moyo wa kutumika, moyo wa kufanya kazi. Unajua kuna watu ambao hata huko ofisini umeshaondoka, hauna moyo tena wa hiyo kazi, hata kwa sababu ya makwazo hauna moyo tena. Hata kesho Jumatatu, kesho kutwa baada ya sikukuu utakwenda kusaini tu daftari, na siku hizi mnasaini kidigitali, unaingia na baadaye utasaini kidigitali kutoka. Is up to you. Ulishaamua kwamba iliache liende. Waswahili wa hapa kwetu nasema bora liende. Iwahifadhi mioyo yenu. Amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu iwahifadhi mioyo yenu. Moyo wako upate kuhifadhiwa, na moyo wako upate kuhifadhiwa na mambo ya kiroho, mambo ya kiuchumi, mambo ya kifamilia, moyo wako upate kuhifadhiwa. Labda nizungumze hapa uelewe ya kwamba akili ipitayo amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu Hebu punga mkono wako pamoja nami mpaka kule nje. Hebu punga tena. Ya, macho ubaoni, nisikilize sawa sawa. Sababu naona hapa pana shida kidogo. Pana shida na baadhi ya watu. Unahitaji amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu ikuhifadhi nia na moyo. Uwe na nia ile ile. Kwa sababu kuna watu wengi ile nia ya ndani imeshambuliwa kabisa. Hauna tena ile nia, hauna nia kwa sababu ya watu uliokutana nao au mazingira magumu uliokutana nayo. Mimi nikiangalia amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu wote katika Biblia, nina kesi nyingi za kibiblia. Lakini moja ni mjane wakati wa Elisha. Huyu mume wake alikuwa amekopa na deni likamtesa akafa. Elisha akiwa nabii. Akafia kwenye madhabahu miguuni pa Elisha. Akazikwa wakati Elisha akiwa pale kama mchungaji, akazikwa. Yule mwanaume akafa, akazikwa. Lakini akawa amekopa na riba imeongezeka sana. Watoto wake wakatangazwa kuuzwa. Vitu vyote vilishauzwa. Isipokuwa sasa kilichobaki ni watoto. Watoto wake wawili wavulana wanauzwa wakawe watumwa. Sasa Biblia ninayosoma inaniambia alikuwa na amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu wote, ilimuhifadhi moyo na nia. We kama unasali kanisa ambalo na madhabahu ambayo mume wako amekaa kwenye hiyo madhabahu, tena alikuwa mwinjilisti, mtumishi, amekaa hapo na madeni, amekufa. Alikuwa anamwambia Elisha kila siku sina deni, haku. Yaani hivyo ungeweza ukaanza madhabahu gani? Mume wangu amefia hapo madhabahuni. Wangeweza kumfanyia hata harambee, wangeweza hata kumchangia, hata mchungaji hakujali, hata mpaka mume wangu amekufa. Yaani ungeweza ukaondoka hapo na mambo lukuki kwenye moyo wako. Na ndio maana sasa watu walio wengi wanahama kutoka eneo moja kwenda jingine, wanahamahama kwenye madhabahu, wanahama kutoka kanisa hili kwenda kanisa jingine. Huyu anahamia hapa, huyu anaenda kwa nabii, huyu anakwenda kwa mtume, huyu anakwenda kwa hivyo, anakwenda kwa kuhani, hivyo. Kwa nini? Nia na moyo wa ibada unaposhambuliwa, inahitajika amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu. Cha kunishangaza, huyu mama alikuwa ana amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu, akarudi tena kwenye madhabahu ile ile. Unajua, mara hii akarudi akamwambia Elisha, unajua mume wangu alikuwa anatumika kwenye madhabahu hii, lakini unajua mume wangu alikuwa na madeni na anayetudai amekuja kutuchukulia watoto wetu wakauzwe. Ndio kitu cha mwisho, watoto wangu wanabakia kuwa watumwa na mimi ni mjane. Kama kuna jambo naloliona la ajabu ni yeye kuirudia madhabahu ambayo mume wake akiwa mtumishi kwenye hiyo madhabahu hakuna kitu kilifanyika kwenye familia yao. Lakini alipokuja mara hii, Elia akamwambia, una kitu gani nyumbani? Akasema nina chupa ya mafuta. Akamwambia nenda, hii ni kazi ndogo. Nenda kakusanye vitu, nenda kazime vyombo vitupu mapipa kwa mapipa, alafu ulete hayo maji, hayo mafuta, ujifungie wewe na watoto wako chumbani, umimine yale mafuta kwenye vile vyombo vilivyo vitupu. Na yule mwanamke akafanya hivyo. Na mafuta yale, Biblia inasema yalikuwa ni mafuta very expensive, kwa sababu yalikuwa ni marhamu. Miaka 2000 baadaye Yesu alikuja kupakwa hayo mafuta ya marhamu na mwanamke mmoja pale Yerusalemu, mpaka Yuda mtunza hazina akanungunika, ambia haya mafuta ni ya gharama mno, yangeuzwa wakapewa maskini. Manake ninyi watu wote mlioko hapa mnajua kwa hakika ya kwamba mchungaji hahitaji kitu cha gharama. Mchungaji vitu vyake viuzwe apewe maskini. Hata Yesu ilikuwa hivyo hivyo, viuzwe apewe maskini. Wakalalamika watu, kwa nini haya mafuta ya gharama mmeyaleta kwa Yesu? Alikuwa very expensive oil. Lakini yule mama akaja kwa Elisha. Elisha akamwambia, nenda kauze hayo mafuta, lipa deni yako na mengine utumie kwenye familia ya kwako. Amani ikaleta production ndani, akatengeneza kiwanda, akalipa madeni, akapata financial freedom na economic freedom kutoka kwenye madhabahu. Ninawaombea Hata wale ambao mmepita mapito magumu, hata kama umepita mahali ambako kuna mambo yanakukosesha amani, amani ya Mungu ipitaye akili za wanadamu ikuhifadhi hai, na Mungu akalete amani oh my God. Wako wapi watu wachache wanaosema amina hapa? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Hallelujah! Yaani amani ya Mungu ipitaye akili za wanadamu ikuhifadhi hai, hautaishia hapo. Moyo wako uhifadhiwe, nia yako ihifadhiwe, status yako ihifadhiwe. Watu waliokuwa wanasubiri utakosa amani na utaonekana kituko mjini, oh my God, Mungu akuongezee heshima kwa jina la Yesu Kristo. Washindi waseme amina. Mungu akuongezee kujulikana. Mungu akupe neema. Waliokukasirikia wao watafadhaika wakati wao unahubiri habari njema za ufalme wa Mungu na kushuhudia mataifa ya kwamba Bwana ametenda. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema Bwana ametenda? Ninakutakia amani. Wako wapi watu wachache hapa wanaonielewa? Hata kama ni amani, akili yako haina majibu, hiyo amani ninayokutakia ni amani ipitayo akili za wanadamu wote. Wako wapi watu washindi hapa wanaoelewa? Oh my God, washindi wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie ninakutakia amani. Oh my God, ijapokuwa macho yako yanawoga, lakini mimi ninakutakia amani na uwe na amani. Oh my God, amani kama ya yule mwanamke mjane, amani hata kama umezika watu, amani hata kama unadaiwa, amani hata kama umefulia umefilisika, ninakutakia amani. Wako wapi washindi wanaosema amina hapa? Wanaosema amina wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haya. Ninatangaza hivi leo, nafsi yako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Akili yako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Furaha yako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga Yesu asikie. Haleluya! Ninakutangazia kwenye madhabahu hii, ikiwa yule mwanamke aliyekuwa ameshazika na mume, alikuwa na watoto wake wanataka kuuzwa, alikuwa ameshakata tamaa, ikiwa alipata financial freedom na economic freedom, this is your time. Hii ni zamu ya kwako kwa jina la Yesu. Ninakutangazia financial freedom. Acha Mungu akupe uhuru wa kiuchumi na uhuru wa kifedha. Acha Mungu alete furaha ya ndani itokeze nje, watu waione. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangesema amina. Oh my God. Wako wapi watu? Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Ngoja nikuambie, furaha yako inahitajika. Nisaidie kumwambia jirani yako, furaha yako inahitajika. Kwa maana wewe ukiwa na furaha unasababisha na wengine wapate furaha. Ukiwa na furaha unaambukiza watoto wako wapate furaha ya elimu, furaha ya kusoma vizuri, furaha ya kukaa kwenye nyumba nzuri. Oh my God, furaha yako inahitajika. Kuna watu ambao mmejikataa. Ninasimama kwenye madhabahu hii tangu leo, ujikubali tena kwa jina la Yesu Kristo. Jikubali tena, sema amina. Nilipokuwa kwenye mapito ya mwezi wa pili na watatu huko, mtu mmoja aliniambia maneno ambayo siwezi kusahau. Akaniambia, Mchungaji Kimaro, umebeba furaha ya wengi. Kwa hiyo tunakuombea usije ukasubutu kuipoteza hiyo furaha, maana yake umebeba furaha ya dunia. Unapohubiri dunia inabarikiwa. Alafu nataka kusema una huzuni. Akaniambia, Efata, funguka kwa jina la Yesu. Nikajikuta nimefunguka. Na leo nina oh my God, oh my God, oh my God. Hebu inua mikono yako mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Mungu aliyenirudishia furaha na akurudishie na wewe kwa jina la Yesu. Wanaopokea waseme amina. Oh, Jehova akakutetee. Biblia inasema ninajua mteteaji wangu yu hai na hatimaye atasimama juu ya uso wa nchi. Na mimi ninakutangazia hivi leo, mbingu zikakutetee kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wachache wanaosema ninatetewa na Jehova? Kwenye ofisi yangu ninatetewa na Bwana, kwenye njia zangu natetewa na Jehova. Furaha ya Bwana ni nguvu zako. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Hata kama wewe binafsi hauna furaha, ninakuombea furaha ya Bwana kwa jina la Yesu. Furaha ya mbingu iwe juu yako. Halafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Ninaomba usimame mahali ulipo. Can you stand up please? Simama.
Simama. Ninataka kuomba na watu wachache. Wachache ambao kwenye maisha yao wengine mlishambuliwa kabla hamjazaliwa. Yaani kabla mtu hajazaliwa akiwa mimbani ameshashambuliwa kwa kuondolewa furaha. You are not happy. Kitu kikikufurahisha leo, dakika chache kimeshakuudhi. Una raha. Lakini kuna watu wachache ambao umejikuta ama umeolewa au umeoa kwenye familia ya watu ambao hawana raha. They are not happy. Ni watu wanaonungunika asubuhi mpaka jioni na kujisimanga. Na watu ambao wanajisimanga tu, mimi hapa sitakiwi. Mimi hapa sitakiwi. Watu wanaojisimangiza, kujisimanga. Hata ukimpa kitu kizuri, sijui amenionaje ameniletea kanga. Ni zawadi tu. Sijui amenionaje ameniletea na kitenge. Kuna na mchele ameniletea, utafikiri ni Somalia hii. Yaani utafikiri kama hapa ni Mogadishu pana njaa. Ameleta mchele. Yaani mtu wa kujisimangiza maisha yako. Kuna na mwingine amenikaribisha Christmas, utafikiri nyumbani kwetu si hatupiki. Lakini ni furaha tu na ni upendo kukaribisha. Ila kuna watu walio na tatizo la kujisimanga. Dada umependeza. Asante. Sijui amenionaje hivyo. Lakini kuna namna ambavyo uko weak, you are not strong enough. Yaani hauko strong enough. Na Biblia inasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. You are not strong enough. Kitu kidogo kinakunyong'onyesha, yani unachokaga. Yaani kuna watu wanajua kuchoka. Yeye Mungu wa Ibrahim. Yaani ni anachokaga mwisho. Ulimwenguni mnayo dhiki. Jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Mungu akamwambia Joshua, uwe na moyo mkuu, kwa kuwa ni wewe utakayewarithisha watu hawa. Uwe jasiri. Na dunia ya leo inaendeshwa na milikiwa, inatawaliwa na wajasiriamali. Ujasiri unaoweza kukusanya vitu, ujasiri, courage, ujasiri. Sasa nazungumza na watu wachache ambao nataka kuwaombea hapa katika ibada hii ya Jumapili hii ya tarehe 24 Disemba. Ikiwa ni mtu ambaye umejikuta unaishi chini ya kiwango cha furaha yako ya kawaida, njoo hapa mbele. Nataka kuomba kwa ajili yako. Kabisa. Umefika mahali ambako unajiona kabisa, mimi ni miongoni mwa wale ambao ninajeruhiwa kila mara na ninatembea sina furaha, nimetembea na huzuni ya muda mrefu. Come here. I have to pray for you. Nataka kuomba kwa ajili yako. Na Mungu aliniambia wako wengi tu. Wako wengi. Wako wengi tu ambao kwa kweli unashambuliwa na furaha. Na wengine sio wewe peke yako, yani familia nzima hainaga furaha. Haina hata furaha. Na wewe unafahamu ni miongoni mwao. Mungu amenituma neno lake na amenituma kama mchungaji niombe kwa ajili yako. Na kuna kitu kikubwa sana ambacho Mungu atafanya kwenye maisha yako. Kuna wengine walishakosa furaha mpaka walishaamua kujichukia, washajitamkia hata bora ningelikufa kuliko kuishi. Nataka niombe kwa ajili yako. Njoo upesi. Njoo haraka. Tarumbeta njoni kwa mponya, njoni leo. Njoni kwa mponya, njoni leo.